Ni CEO wa Brave Women. Leo tumewakusanya wanawake mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuja kupata elimu mbalimbali, kujifunza na kuweza kujua nafasi zao katika jamii, hasa hususan wanawake ambao wananyanyasika kwenye ndoa au wenye magonjwa saratani ya kizazi, kansa ya aina yoyote. Na leo pia tuko na babu wa kitaa. Kwa wanawake leo watapata kufahamu mengi kuhusiana na malezi na vitu vyote ambavyo vinahusu jamii, kwa sababu tunajua mwanamke asipokuwa kwenye jamii bado jamii haijakamilika. Kwa hiyo leo event yetu itaenda kugusa sehemu zote ambazo zinamhusu mwanamke. Okay, wanawake ambao leo wako hapa watanufaika kwa vitu mbalimbali. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna kampuni ya HR World ambayo inasaidia wanawake kupata ajira kwa urahisi zaidi pasipokuwa na udalali. Kwa hiyo leo watapata watu kusubmit CVs zao ambao wako educated na wale wanachukua elimu yoyote kuanzia darasa la 7. Hata wasiokuwa na elimu, kuna kazi za ndani, kuna kazi kulingana na cheo chako umesoma mpaka wapi au nini. Kwa hiyo wote watakuwepo hapa na watapata ajira kwa urahisi sana. Within hizi siku mbili, siku tatu, the more mtu anaposubmit CV kuanzia leo, kwa hiyo zinaanza kuangaliwa kuanzia leo. Kwa hiyo mtu yote anaweza kupata ajira muda na wakati wowote. Ndio fursa kubwa ambayo tumewasogezea wanawake siku ya leo. Huu ni mwaka wa pili sisi tumeweza kushiriki event hii hapa nchini Tanzania. Mafanikio bado sio makubwa sana kwa sababu bado tunajikita kwenye kutafuta sponsors, na natumai hata masponsors wengine ambao wanatusikiliza wanaweza wakaamua kufanya kazi pamoja na sisi. Hatuwapi wanawake tu elimu, lakini bali tunamsaidia mama na mtoto ambao wana changamoto yoyote kwenye jamii, watoto wagonjwa, wanawake wasiojiweza na kadhalika, wote tuna support.
Cha muhimu tu ambacho naweza nikawashauri wanawake, hawatakiwi kukata tamaa. Wanawake tuna kitu cha kukata tamaa, kitu kidogo unakata tamaa. Kwa hiyo nitawaelezea wanawake mambo mengi kuhusu kutokata tamaa na kujitahidi kwenye biashara, kwenye kutafuta kazi na namna ambavyo mtu anaweza ka-apply kazi, akafanya vizuri kwenye interview mpaka akapata kazi. Kwa sababu kampuni yangu imejikita zaidi kwenye nilikuwa nakizungumzia awali, wanawake tuna ile kitu, unajaribu kitu mara moja, unaona kwamba hiki kimefeli. Lakini kiukweli mafanikio hayaji kirahisi. Yaani mafanikio si kitu ambacho utasema nafanya hiki mara moja naacha, nafanya hiki mara moja naacha. Kwa hiyo nataka niwashauri wanawake, nasema huwa nawaambiaga watu ukishakata tamaa unafanya nini? Yaani unafanya kitu alafu umekata tamaa, then what next? You're just there. Kwa nini usiendelee kupambana na kile kitu? Kwa hiyo nataka niwashauri wanawake waendelee kupambana. Yaani huwezi kuwa mpambanaji na vitu visitokee. Yaani lazima kuna mafanikio baada ya kupambana. Kwa hiyo kitu ambacho najua wanawake wengi wana kile kitu kujaribu kitu mara moja mara mbili wanakata tamaa. Alafu wanawake tuna ile kitu ya kucompare. Unaona tu mwenzangu yuko kule, hujui ametokea wapi, hujui amefanya nini. You just want to be like yule mtu. Kitu ambacho kinawafelisha wanawake wengi.
Kamila Adnan Sasia ni mshiriki au mwanachama wa Brave Woman. Kwa kifupi, Brave Woman ni kikundi cha wanawake ambacho kimetusaidia sisi wanawake katika kutunufaisha katika masuala mazima ya ujasiriamali, lakini pia inatupa connection na watu mbalimbali, kwa maana wajasiriamali pamoja na viongozi. Kama mimi binafsi ni kiongozi, ni mjumbe wa halmashauri kuu kata ya Kijichi,